Yaani sisi ni hekalu, ni makao ya Roho Mtakatifu, makao ya Mungu. Maandiko yasema Christ in me the hope of glory, Kristo aliyo ndani yetu, tumaini la utukufu. Kwa hivyo tuko mahali bora na mahali palipobarikiwa sana kuliko Adamu, maana Mungu anakaa ndani yetu. Mungu yuaishi ndani yetu, anatembea akiwa ndani yetu. Tunaponyosha mikono tuwasaidie watu, ni Mungu anapitishia msaada wake kupitia sisi, kwa maana maandiko yasema it is God who works in us both to will and to do of his good pleasure.
Yes. Oh yes, yes, Lord. I will wait on you.
When the enemy attacks as a flood,
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mara nyingine tena, marafiki zetu, twaja kwenu na ujumbe wa neno la Mungu kwa kila mmoja wetu, kwa sababu ni ya muhimu kusikiliza toka kwa Mungu wakati wote. Maneno ya mwanadamu hayaendi mbali, lakini neno la Mungu linafanya kazi ya kipekee ndani ya mioyo yetu, na hata linalenga mbali na linatufikisha mbali. Neno la Mungu linabomoa, ukilipa nafasi ya moyo wako linabomoa chochote ambacho hakihitajiki katika maisha yako, linang'oa na kuangusha na kurarua chochote ambacho si cha Mungu ndani ya maisha yako, na linajenga vile vile kama vile Mungu alimwambia Yeremia ya kwamba amepewa kazi ya kung'oa na kubomoa na kisha kupanda. Neno la Bwana linapanda mambo mema ambayo ni ya kudumu. Neno la Mungu linaleta ufalme wa Mungu ndani yako, linaujenga ufalme wa Mungu ndani ya moyo wako, ndani ya maisha yako. Oh, Biblia inasema kwamba you shall not say lo there, lo here, the kingdom of God is within you. Usiseme ya kwamba uko kule na kule, lakini ufalme wa Mungu, maandiko yasema uko ndani yako. Ufalme wa Mungu uko ndani yangu, na Bwana anataka kujenga ufalme wake ndani ya watu wake, kwa maana Mungu ni upendo na Mungu amepangia watu wake mambo mazuri. Ujumbe wetu ambao tunaendelea nao sasa ni ule wa possessing our inheritance, yani kule kumiliki urithi ulio wetu, kumiliki urithi ulio wetu. Na urithi ni tuseme ni mali ambayo mzazi kwa muda mrefu maisha yake yote amekuwa akijenga, amekuwa akifanya biashara, amekuwa akifanya kilimo. Kuna utajiri ambao upo ameuweka, sio kwa ajili yake, lakini kwa ajili ya watoto wake ambao wanamfuata nyuma, na kwa ajili ya wajukuu na kwa ajili ya vitukuu, ili huyu mzazi atakapotoka uzao wake hautateseka, hawataanza kule sufuri tena, kule mwanzo tena, watakuwa wamejengewa foundation nzuri ya kwamba watakuwa na mali ya kuweza kuendeleza maisha yao. Mungu ambaye ni Mungu wa miungu na ambaye ndiye mzazi juu ya wazazi wote, Biblia inasema hekima yake ni ya juu kama jinsi mbingu ziko juu sana na nchi. Biblia inasema kwamba Mungu anasema hivyo ndivyo njia zangu ziko mbali na zenu na mawazo yangu yako mbali na yenu. Ikiwa mwanadamu anaweza kuwa na wazo hilo la kuwekea watoto wake urithi, je, na Mungu je, si atakuwa zaidi mno? Kwa hivyo Mungu akiwa baba wetu na akiwa muumba wetu na akiwa Mungu wetu na akiwa mkombozi na mwokozi wetu na akiwa mfadhili wetu, Mungu ametupangia maisha, ametutengea urithi ambao ni wetu kila mmoja, kila mmoja, na ili tuweze kufurahia urithi ule na tutumie baadhi ama sehemu ya ule urithi kuweza kueneza injili yake ama kumtumikia Mungu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Na tulisoma neno pale awali katika waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 ubeti wa 8. 1 John chapter 3 verse 8. Biblia inasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili aweze kuangamiza kazi za shetani. Yes, Kwa kusudi hili la Mungu kuturidhisha urithi wake na mali yake, alimtuma Yesu atangulie ili Yesu aje aangamize, aharibu na angamize kazi za shetani. Amen. Na tunaposoma katika maandiko matakatifu kitabu cha Joshua mlango wa 24 ubeti wa 13, Mungu anasema, nami nimewapa ninyi nchi msioitendea kazi na miji msioijenga, nanyi mmekaa humo, mnakula matunda ya mashamba ya mizabibu na mizeituni msioipanda. Yaani Mungu anamwambia Israeli ya kwamba karibu kila kitu ambacho mko nacho hamkufanyia kazi, Mungu mwenyewe ndiye alifanyia kazi. Nami nimewapa ninyi nchi msioitendea kazi. Hawakuitendea kazi, hawakuilima, na miji msioijenga, nanyi mmekaa humo, mnakula matunda ya mashamba ya mizabibu na mizeituni msioipanda. Basi sasa mcheni Bwana, mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Haleluya. Mungu aliwawekea urithi mashamba ama bustani ambazo hawakuwa wamezipanda. Tunasikia hivyo katika Biblia. Nyumba ambazo hawakuwa wamezijenga, matunda ambao hawakuwa wamepanda, mizabibu na mizeituni ambao hawakuwa wamepanda. Lakini tu kwa kule tu kwa Waisraeli, kule tu kwa Waisraeli, it qualified them, kuliwafanikisha ama walifaulu kurithi urithi huu wa Mungu. Kule tu kuwa Myahudi, kule tu kuwa Mwisraeli, yani automatically unafanyika mrithi wa Mungu. Nasi wa Kristo, kule tu kufanyika Mkristo, kule tu kuokoka, kule kwa kwamba umemuita Kristo awe ndani ya moyo wako na katika maisha yako, hiyo inakusaidia kufaulu uwe mrithi wake Mungu. Ule wokovu. Mara nyingi tunachukulia wokovu kana kwamba ni kitu ambacho ni cha juujuu sana. Hatuchukuliwi kwa nguvu. Lakini Mungu anataka tuchukue wokovu kwa nguvu. Yaani seriously. Kwa sababu wokovu unaturejesha kwa Mungu Baba. Unakumbuka wakati Mungu alipomuumba mwanadamu wa kwanza Adamu, na kisha akamuumbia mke wake Hawa, jinsi Bwana aliyoweka katika bustani la Eden, aliwaweka hapo. Na kila alasiri Mungu angekuja na anakuwa na ushirika na Adam, anakuwa na ushirika na yeye. Na kwa kweli ushirika ulizidi kuwa mzuri mpaka shetani alipokuja. Na alipokuja akamkuta mwanamke na akamdanganya, na kwa hayo naye Adamu akadanganyika. Yaani Mungu sasa katika kutuokoa kupitia damu ya Yesu ameturejesha pale bustani ya Eden, na hata zaidi. Ni zaidi kwa kuwa wakati Mungu alikuwa na ushirika na Adamu, Mungu hakuwa anaishi ndani ya Adamu. Mungu alikuwa akija vipindi fulani, kila jioni anakuja. Lakini sisi, maandiko yanasema Mungu anakaa ndani yetu. Mungu anakaa ndani yetu. Na Biblia inasema kwamba don't you know, je, hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Mungu na ya kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Hallelujah. Don't you know that you're the temple of the Holy Spirit, whom you have of God, and that you are not your own, but you have been bought with a price. Glorify God therefore with your body and spirit which are his. Yaani sisi ni hekalu, ni makao ya Roho Mtakatifu, makao ya Mungu. Maandiko yasema Christ in me, the hope of glory.
Kristo aliye ndani yetu, tumaini la utukufu. Kwa hivyo tuko mahali bora na mahali palipobarikiwa sana kuliko Adamu, kwa maana Mungu anakaa ndani yetu. Mungu yuaishi ndani yetu, anatembea akiwa ndani yetu. Tunaponyosha mikono tuwasaidie watu, ni Mungu anapitishia msaada wake kupitia sisi. Kwa maana maandiko yasema, it is God who works in us both to will and to do of his good pleasure. Ni Mungu anayetenda kazi kupitia sisi kwa kule tu kupenda na kutenda yale ambayo ni mema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anafurahishwa na watu wake wanapokaa katika ushindi, wanapokaa katika afya, wanapokaa wakienjoy baraka za baba yao. Na ndio Mungu ametuwekea urithi huu na ili tukaweze kufurahia. Nataka tusome andiko tena, tulisome tena katika Deuteronomy ama Kumbukumbu ya Torati, Deuteronomy chapter 6 kutoka verse 10. Deuteronomy, Kumbukumbu ya Torati 6 mlango wa 6 kuanzia mstari ama ubeti wa 10. Tena itakuwa atakapokwisha Bwana Mungu wako kukuleta katika nchi aliyowaapia babu zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo, ya kuwa atakupa. Yaani Mungu wakati Ibrahimu alikuwa hai na baada yake ya kuondoka ndio hiyo Isaka akawa hai, na baada ya haya Yakobo ndio huyo. Kuna kiapo ambacho Mungu alifanya na wale watoto hawakuwa wamezaliwa hawa Israeli, lakini alifanya kiapo na babu zao. Na unajua Mungu habadiliki. Mungu si kigeugeu, habadiliki. Ahadi zake Biblia inasema ni a na amina. Yes, ahadi za Mungu hazibadiliki. Hata kama hawa mababu walikuwa wamekufa wameenda, lakini wazao wao lazima wangerithi kama jinsi Mungu alikuwa ameahidi. Glory be to God. Na hata nasi katika kanisa la Agano Jipya, yani ule urithi ambao tunapokea toka kwa Mungu, ambao Kristo alitangulia kutuandalia, kutujengea, kutuandalia na kutayarisha na kutengea. Huo urithi tunapourithi ndio ni wetu, lakini vile vile ni wa wale watoto wetu na wajukuu na vitukuu vyetu. Hivyo ndivyo Mungu anafanya kazi. Kwa maana Mungu anapoapa kwa mtu mmoja, ameapa mpaka kwa watu wote wa damu moja na wewe. Jamani, wokovu ni wa kipekee. Wokovu unatuposition, unatuweka mahali ambapo tunapokea urithi wa Mungu. Na ndio nilikuwa nimesema pale awali, tunapaswa kutilia maanani wokovu wetu. Tusichukulie wokovu kiholela holela, kimchezo mchezo. Yaani wokovu unatutoa kuwa candidates wa jehanamu, tunakuwa candidates wa mbinguni. Tunaacha kuwa wafuasi wa shetani na dhambi na ulimwengu, na tunakuwa wafuasi wa Yesu Kristo ambaye anatuongoza atuelekeze kwenye tumeandaliwa makao.
And I'll be still. Yes, I will be still and know Jehovah, you will fight all my battles. Hallelujah.
I'll be still and know you are my shield, my glory, lifter of my head. I'll be still, wait on you, Lord. You are my shield, my glory. Oh, yes, I will. Lord, I will. I wait on you. You are the lifter. Yes, in my
Yaani sisi ni hekalu, ni makao ya Roho Mtakatifu, makao ya Mungu. Maandiko yasema Christ in me the hope of glory. Kristo aliye ndani yetu, tumaini la utukufu. Kwa hivyo tuko mahali bora na mahali palipobarikiwa sana kuliko Adamu, maana Mungu anakaa ndani yetu. Mungu yuaishi ndani yetu, anatembea akiwa ndani yetu. Tunaponyosha mikono tuwasaidie watu, ni Mungu anapitishia msaada wake kupitia sisi.
Kwa maana maandiko yasema it is God who works in us both to will and to do of his good pleasure.
I'll be still and know
Friends, we are inviting you to follow us in our Facebook page, Chrisco Mountain Top, and like the page, and then follow us on our YouTube page, Chrisco Mountain Top, and subscribe to our YouTube channel. And I believe God is going to bless you. Thank you so much. The Lord keep you safe.